Tupo na mwandamizi Brown Ben Mbwawa, CEO wa Mbwawa TV. Wewe kama mwandishi unadhani wapi Tanzania Prisons wanakosea mpaka hivi sasa lile pila gwaride pila kwata limekosekana?
Ya, kiujumla nilichokitazama kwa upande wa Tanzania Prisons ni timu nzuri, na kinacho ikosti Tanzania Prisons kutokuwa na mwendelezo ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo yamekuwa yakifanyika kila msimu. Prison haijawa na mwendelezo wa kukaa na wachezaji kwa muda mrefu. Tunazungumza mfano leo tunamzungumzia Zabona hayupo, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri tu. Huyu ni mfano tu wa Zabona, lakini kuna wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri kila msimu, hasa raundi ya kwanza unakuta ameperform, raundi ya pili anaondoka. Kwa hiyo Prison anakuwa na changamoto ya kuanza kutengeneza wachezaji wengine ambao wataingia moja kwa moja kwa ajili ya kutengeneza tena wachezaji wengine. Sasa ishu ya kutengeneza mchezaji mpaka akaingia kwenye mfumo wa mwalimu na kaanza kukupa matokeo ni process. Tunajua mpira wetu wa Afrika ni tofauti na wenzetu Ulaya. Sisi wachezaji wengi hawajakulia kwenye academy, kwa hiyo inachukua muda mrefu. Kwa hiyo nachokitazama cha kwanza ni hicho, lakini cha pili ni mabadiliko ya makocha. Prison yes, wana falsafa ile ya pila gwaride kama ulivyozungumza, lakini je, pila gwaride lina wachezaji wa aina gani? Tulikuwa na wachezaji ambao wao tunazungumzia pila gwaride, mfano akina Benjamin Asukile, ulikuwa unaona akina Jeremia Juma, lakini Jeremia Juma leo tunamzungumza huyu Jeremia Juma sio yule ambaye tunamfahamu sisi wa misimu miwili mitatu ya nyuma. Sasa hizi Jeremia Juma umri wake unaenda. Lakini pia spirit ile ya upambanaji kama ilivyokuwa zamani inazidi kupungua. Kwa hiyo staili ya ugonganaji wa kina Lambert Sabianga inazidi kupungua na mpira unazidi kubadilika. Kwa hiyo tumeona alikuja Ahmad Ali, alikuja Mohamed Baresi akaleta mfumo wake, amekuja Ahmad Ali ameleta mfumo wake. Mimi nafikiri amekuja kocha Mbwana Makata ambaye ametoka kuachana naye pia analeta mfumo wake, na sasa tunaona timu imebaki na makocha wale ambao wameweza kuichezea Prison kwa maana ya Shabani Kazumba na Shabani Mtupa, hao ambao wameshikilia kwa muda mfupi. Kwa hiyo kinachoiathiri Prison ni mabadiliko ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakifanyika. Nafikiri kama watakuwa na mfumo mzuri, sababu ni timu ya jeshi, itakuwa na mfumo mzuri ya kuendelea kuwa maintain wale wachezaji wazuri, kwa maana kukaa nao kwa muda mrefu, inaweza ikawa Prison nzuri na ikafanya vizuri.
Umezungumza kuhusu kocha Ahmad Ali, alifanya vizuri sana msimu uliopita.
Yeah.
Una neno lipi la kumwambia mkuu wa jeshi la magereza Tanzania kuhusu maintenance ya watu? Kwa mfano kocha Ahmad Ali kwa kocha mzuri sana aliondoka, sasa hizi anaondoka Zabona Mayombo. Una ujumbe upi kumwambia kipindi cha dirisha dogo hili na tukuelekea, maana kuna mwalimu wa muda ambaye yupo sasa Shabani Mtupa. Una washauri nini kwenye kuhusu kuboresha benchi la ufundi?
Cha kwanza wanatakiwa kama ni hawa makocha Shabani Kazumba na Shabani Mtupa ni makocha wazuri sana kwa sababu wanaifahamu vizuri Prison. Tunachokitazama sisi, unajua viongozi wetu wengi wanashindwa kuwaamini makocha wazawa. Wanaamini makocha wa kigeni ndio makocha bora zaidi. Na ndio maana unakumbuka hata saizi kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania juzi walisikalia kwenye mkutano mkuu alitoa tamko kwamba ni muda wa kuamini makocha wazawa kwa sababu anaamini wana kitu na wanaweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu kozi wanazozisoma ni zile zile. Prison amebahatika kuwa na makocha wazuri. Wana hawa makocha walionao akina Mtupa wamesoma na wana leseni kubwa kabisa za kukaa kama kocha mkuu ama kocha msaidizi. Kwa mimi naamini kabisa Prison wakiwaamini hawa kina Mtupa wakawapa mahitaji yao, kwa sababu Mtupa kinachotukosti sisi wa Tanzania hasa viongozi wa vilabu, viongozi wanavyopeleka ripoti kwamba nahitaji mshambuliaji zaidi ya Mbangula, sio kwamba hawapo, wapo, lakini kuna cheni ile sasa ya mzunguko wa kutoa pesa, ile ndio imekuwa changamoto. Pesa inakuwa na mlolongo mrefu. Kwa hiyo kama leo tunamtafuta mbadala wa Samson Mbangula, kwamba sio kwamba mbovu, ila tunataka Samson Mbangula apewe ushindani pale mbele ili naye apambane vya kutosha, kwa sababu tunamfahamu ni mchezaji mzuri. Je, nani atakuja kushindana naye? Unamleta Oscar Mwajanga, je, ana spirit ile ya kupambana? Na je, unamtumia kwenye nafasi gani? Wakati mwingine hata nafasi unaweza ukampata mchezaji mzuri ukamweka kwenye nafasi ambayo sio, akashindwa kuperform. Kwa hiyo tujaribu kuangalia vitu vyote viwili, sajili mchezaji mzuri, lakini pia akija kwenye timu yako angalia, je, anaweza kucheza nafasi gani? Usimchezeshe tu kama kiraka. Wakati mwingine wengine sio viraka, unaweza ukamlazimisha ukacheza acheze kiungo, kumbe yeye sio kiungo.
Umeona? Kwa hiyo kuna type ya wachezaji wa aina hiyo. Hapa Tanzania tuna wachezaji wengi sana, hasa hapa Mbeya tuna wachezaji wengi sana wazuri, lakini hatuwapi nafasi, hatuwaamini, lakini pia hatuwapi mahitaji yao kamili.
La mwisho, wewe kama mwandishi wa habari za michezo na mwandishi wa Mbwawa TV, una wito upi kwa wadau wa soka mkoani Mbeya? Maana tumeona Ken Gold inafanya vibaya, Prison kwa sasa inafanya vibaya. Dirisha hili la usajili, unawaambia nini wadau wa soka mkoani Mbeya, matajiri wakubwa kina Tugimbe, kina nani wengi?
Of course umegusia pia Ken Gold ni timu yetu ya Mbeya na tunatakiwa kujivunia nayo, lakini changamoto waliokutana nayo timu ya Ken Gold ni swala zima la usajili. Walifeli bila kupepesa macho, walifeli kwenye usajili. Waliamini kabisa kwamba ligi daraja la kwanza na ligi kuu kama vinaendana, kumbe ni vitu viwili tofauti. Walikuja pasina kujiandaa na kujipanga kwa maana ya kwenye usajili, lakini sasa hizi tunaona wameanza kufanya mchakato wa kusajili, na kwa sababu hili ni dirisha dogo, tunaamini watafanya vizuri. Ken Gold wana matatizo karibu maeneo yote na wachezaji wengi tunao wameshaachana zaidi ya wachezaji watano, lakini sio hao, tunabidi kuacha wachezaji wengi kwa sababu huwezi kuwa na rundo la wachezaji ambao hawaleti kitu chochote. Lakini pia umegusia kuhusiana na swala zima la wadau. Wadau wanapata kosa kukata tamaa. Wajua sasa mdau ana vitu viwili. Unajua mdau ni kama sisi mashabiki. Sisi tunapenda furaha. Timu inapofanya vizuri mdau atakuja kuwekeza. Kama timu haifanyi vizuri mdau hawezi kuja kuwekeza sababu atawekeza kitu chake ambacho sehemu anaona hamna faida. Kwa hiyo pia hii ina pande zote mbili, kwa timu, kwa viongozi wa vilabu, lakini pia kwa wadau. Wakae pamoja waangalie, lakini pia viongozi wa vilabu wawe tayari kupokea ushauri kutoka kwa wadau, kama unavyozungumza kwamba kuna wadau wengi wanapenda mpira, kuna viongozi wengine hawataki ushauri. Kwa hiyo tuwashauri pia kama viongozi wa mpira wawe tayari kupokea ushauri, na tunajua Mbeya kuna wawekezaji wengi sana. Kwa hiyo ninaamini hao uliowataja wanaweza kuja kuwekeza kwenye timu endapo timu itakuwa inafanya vizuri.
Asante sana. Huyo ni Brown Ben Mbwawa wa Mbwawa TV.